Sisi tunachanganya ya Mbeya kwenye hii ya premium inachanganya kahawa ambayo ni kahawa laini na kahawa ngumu. Hii inachanganya. Na kuna kahawa ambayo ni pure instant ambayo ni robusta peke yake. Na mara ya kwanza robusta zimepanda bei duniani, haijawahi kutokea kwenye miaka karibu 20. Na pia tuna achali ambayo akina mama wanatengeneza, tutawasaidia.
Karibu sana
Nyimbo baneni. Baneni. Bana.
Waziri Samia, karibu sana, karibu sana.
Nyimbo mtende sana.
Prime Minister anauza service. I know.
Karibu tutaweza kusikia hapa.
Shikamoo Mheshimiwa Rais. Shikamoo Mheshimiwa Rais wa Msumbiji. Mheshimiwa Rais, kwa kweli pamoja na wageni wako Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, na Naibu Katibu Mkuu Dr. Zuhura anayehusika na masuala ya kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu. Karibuni sana, tunashukuru kwa kuja kututembelea. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, mgeni wako, mwaka huu Ofisi ya Waziri Mkuu kwa pamoja, wizara zote mbili tumeandaa banda la maonyesho ili kujiweka karibu na wananchi. Lakini kwa kusudio la ugeni wako leo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, utakuja kutembelea kwenye banda kwa mara ya kwanza nchi ambazo ziko katika Afrika kupitia mradi wa taifa kusaidia kwa ya kwanza katika nchi hiyo na kutengeneza mfumo wa kukabiliana na amani. Mbele yako kwenye banda letu leo, Rais, pamoja na kukushukuru wewe kwa kuendelea kutuongoza mwaka 2023 2024 tumepatwa na majanga makubwa, lakini ulisimama imara ukatupa miongozo. Tumepita kwenye El Nino, tumepita kwenye kimbunga Hidaya, lakini tumefanikiwa sana kwa sababu ya uongozi wako, na wananchi wanakushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi inayofanyika.
Kwa hiyo baada ya Umoja wa Mataifa kuamua kututunuku sisi Tanzania kuwa nchi ya kwanza kuwa na hii situation room ama chumba maalum cha mifumo ya uchukuaji wa tahadhari za mapema ambacho kimejengwa kwa ufadhili wa serikali ya Italia, na tayari serikali ya Italia ilishakuja mwezi huu wa sita uliopita, tumezindua rasmi chumba hicho chenye mfumo. Kwa hiyo nitakuomba wewe pamoja na mgeni wako upate maelezo mafupi ya namna mifumo hii ambayo tumeiwekeza kwenye nchi yako tukiongozwa na wewe inavyofanya kazi, na nitamwomba mtaalamu wetu atupitishe kwa muda mfupi ili tuweze kushuhudia kinachofanyika. Karibuni sana, na naomba nimkaribishe mtaalamu.
Mtaalamu, tupitishe haraka haraka.
Kama Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mbele yako ni mfumo wa ufuatiliaji na tahadhari ya mapema kwa kupokea taarifa kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi. Tunapokea taarifa kutoka Wizara ya Maji pamoja na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Na mfumo huu una sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni ufuatiliaji na uchambuzi na sehemu ya pili ni utoaji wa tahadhari ya mapema. Mheshimiwa Rais, naomba nikupitishe kwenye namna mfumo unavyosaidia kufanya kazi ya ufuatiliaji. Hapa mbele, Mheshimiwa Rais, ni sehemu ya kwanza ya mfumo ya ufuatiliaji na uchambuzi. Sehemu hii inafanya uchambuzi wa kutumia modo ambazo ziko ndani ya mfumo kwa kuchakata taarifa zilizopokelewa. Na matokeo ya uchambuzi huu huonyesha kupitia rangi kama mfumo unavyoonekana hapo. Na hizo sehemu ambazo ni nyekundu zinaonyesha kuna uwezekano mkubwa kutokea kwa mafuriko. Na taarifa hizi tumetumia taarifa za mwezi wa tatu this year. Hizi sehemu ambazo mkubwa ambazo mafuriko ni wakati, na hizi ni sehemu za chini. Kufanya uchambuzi na kubainisha yale maeneo ambayo yatakuwa na tunaenda katika sehemu ya pili ya mfumo ambapo ni kuandaa tahadhari ya mapema. Sehemu hii, Mheshimiwa Rais, ni sehemu ambayo tunaandaa tahadhari ya mapema ambayo na maonyesho kulingana na rangi kuonyesha kinachoweza kuchukuliwa. Sehemu ambapo kuna rangi nyeupe kunakuwa hakuna tahadhari za, lakini kwenye rangi ya njano ni angalizo, rangi ya orange ni tahadhari na rangi ya nyekundu ni tahadhari kubwa kulingana na aina ya janga ambalo limefanyia uchambuzi. Kuna janga la upepo mkali, kuna janga la mafuriko, kuna mvua kubwa pamoja na mawingu makubwa, na haya yanakuwa yanaonyeshwa katika yale maeneo ambayo yanaweza kupata hayo madhara kwa rangi. Na baada ya kuwa tumeonyesha haya maeneo, tunakuja tunatoa maelekezo kulingana na aina ya tahadhari iliyotolewa. Kwenye tahadhari kubwa tunatoa ushauri wa kuhamisha watu katika maeneo ambayo ni hatarishi, na kuna sehemu ambazo ni uwezekano nchini tunatoa ushauri wa kuendelea kufuatilia endapo kuna mabadiliko yanaweza kutokea. Na baada ya kumaliza kuandaa taarifa hii ya mapema, tunaipakua na kutuma katika taasisi zote pamoja na kamati za maafa kwa ngazi zote za taifa kwa ajili ya lengo kuwafikia jamii na kuhakikisha hatua stahiki zinachukuliwa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, ni maelezo mafupi ya mfumo naomba kuwasilisha.
Nyinyi na wale wanaotoa utabiri wa hali ya hewa mnafanya kazi kwa karibu kiasi gani TMA?
Sisi katika huu mfumo tunafanya kazi kwa kushirikisha wataalamu wa TMA, lakini mfumo huu unatumika ndani ya idara kwa ajili ya kurahisisha uratibu wa shughuli, ila shughuli zote za utabiri zinaendelea kufanywa na Mamlaka ya Hali ya Hewa.
Ah,
Information yenu nyinyi ni kubwa zaidi kushinda yao.
Hapana, tunafanya zote kwa pamoja, ila hii na wao wataalamu wataingiza input kwenye swala la uchambuzi, lakini sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tunaenda kutoa yale maelekezo.
waziri kutoa taarifa.
Ndio.
Na share na nchi zingine, kwa sababu information ikiwa kusini pale chini kusini pale inaonekana pale pale.
Ukiona Mozambiki kuna hatari
Ndio, na huu mfumo
Information ile ramani ya Afrika Kusini utaona.
ile ya mwanzo.
ndio. Na mfumo huu ni kama ilivyotoka kusema Mheshimiwa Waziri wa Nchi, kuna kituo kimezinduliwa cha ufuatiliaji hiki. Na hiki kituo kimeunganishwa na vituo vingine, kipo kituo cha nchi jirani kwa ajili ya kuboresha mashirikiano kwa yale majanga ambayo yanaweza kuvuka mipaka.
Kwa mfano Mozambiki hawana hicho kituo, lakini katika ishara zenu mmeona kabisa Mozambiki kuna hatari, mnafanyaje?
Tunawasiliana na mamlaka husika kwa ajili ya kupeana taarifa za tahadhari husika.
Hiyo.
Ndio.
Mheshimiwa Rais, tumefanikiwa nchi ya kwanza. Sasa kituo hiki kimeunganishwa, tuna kituo kama hiki kwenye AU, kiko Ethiopia.
Na tuna kituo kama hii iko Kenya kwa ajili ya nchi za Horn. Kwa hiyo sasa mifumo yetu, wenzetu wa Italia wameshatupa hiyo training. Kwa hiyo taarifa hizi sasa zina uwezo wa kwenda kwenye nchi hizo zote. Kwa hiyo tulichokiomba walipofika, yeah, Ethiopia ni kubwa kidogo kuisha hivi.
Ya Ethiopia ni kubwa kushinda hii. Nadhani ni kubwa kushinda, maana ni
Yeah, ni kidogo sana, lakini hawana information kubwa, ila kwa sababu kile kimetend kuchukua taarifa za Afrika nzima.
haina information kubwa kushinda hii.
Sasa tunachokifanya sasa hivi baada ya kuja kukizindua, tumekubaliana na serikali ya Italy, sisi sasa tuwe ni focal point, tuweze kusaidia hizo nchi nyingine zote za Afrika, tuunganishe taarifa kwa pamoja, kusudi sasa kama hii anayosema Mheshimiwa Rais wa Msumbiji, tuweze kujua taarifa za kwao na tuwahabarishe kwamba huenda tutakuwa na jambo hili mahali hapo, hivyo hivyo na nchi nyingine zinazotuzunguka. Kwa hiyo kwa kweli nadhani tuna kazi, tuliwaomba tupate fursa ya kuwafundisha wenzetu kwenye nchi za SADC ama kuwasiliana.
Au kuwasiliana, kuelewa kwamba sisi tunazo utumizi wetu kutoka Finland, tunazunguka kwenye kilomita 200,
Ndio, ndio, ndio Mheshimiwa.
tafadhali kuwasiliana tujue nini mnacho na tununue vitu vipi ambavyo tunaweza kuvitumia.
Yes.
Tunapokea maelekezo, tunapokea maelekezo Mheshimiwa Rais.
Tunamwalika tayari.
Kabisa. Na mimi nimeshatoa ruhusa.
Asante sana, asante Mheshimiwa Rais, asante sana, asante sana, asante Mheshimiwa Rais, asante sana Mheshimiwa.
Nimeshatoa ruhusa kabisa. Tunawashukuru sana.
Tem que estar
Zuia. Kama yule anampokea huyo hapo. Mwenyeji wetu huyo hapo.
Mheshimiwa, karibuni sana.
Karibu. Asante.
Tunaenda
Mimi naitwa
moja kwa moja. Moja kwa moja. Moja kwa moja. Tunaenda.
They made sponsors.
Mwache.
And we are also the coordinator
Thank you so much.
Vumilia.
in our honor. And this year we are also the invited coordinator. So this year we'll be invited 270 Chinese companies.
270 companies.
Yes, this small we accommodate almost 100 of them. And the other hall we have more 100 and more. So Mheshimiwa, let me show you the
Okay.
Moja kwa moja.
way. Yes. So we are going
Okay.
Wengine zuia huko.
to have the manufacturing construction
Zuia hapo, zuia. Go. Go.
manufacture of the food and
Move. Let's go.
manufacture of the
Go, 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 go.
and
Here.
Yes, here. For example, this one they have their own factory here, here.
Where?
This one in Uganda.
Turanga. Okay.
Yes, and also we have that.
Move faster.
Yes.
Twende, anasema twendeni, twende.
They are making the yes.
Hello.
Twende.
Hello. Yes.
Yes, these cables also manufactured here. Also aluminium, they all have their own plan to
Watu waende.
Okay.
yes, to start their own industry.
These ones are not yet here.
Yes, and this one they wanted to start the factory right now because also the other fans is provided by them.
Okay.
And we have
Hamjambo. Asante.
also we have the generator.
Twende.
CCIA also they with us.
Excuse me. Here.
This is made from China.
Yes, made from China.
Do we have spare for that?
Yes, they have the spare for this, and also they have the service center.
But you are teaching people how to maintain.
Yes, yes.
This is for korosho.
Oh, no, that generator.
Oh, generator.
Yes. Mheshimiwa, also we have the industries who are producing this.
Za Kichina.
Made in Tanzania, the best. Tanzania, yes.
It's right in Germany,
Yes. And also we have the contractors. So this is the booth for the Shandong province, and also here we have the booth for the East Africa Commercial Volvo.
Thank you. Okay.
Yeah. I want to show you. Yes.
Yes.
Also, these are the batteries.
Batteries.
Yes, the batteries. Also, we have
Made in Tanzania.
Oh, ZIPA there in the
Here and so we are always accommodating them.
Yeah. Zanzibar Investment Promotion Authority na TIC, Tanzania Investment Center.
Tanzania Investment Center.
So hapa kwetu wasikia kidogo.
Yes.
Yeah. Can you hand
Mheshimiwa Rais, shikamoo.
Marhaba tena.
Karibuni sana katika banda la pamoja la ZIPA pamoja na TIC.
Asante.
Lengo letu ni kuhamasisha uwekezaji baina ya nchi zetu mbili. Tunashukuru sana kwa mahusiano ya kibiashara ambayo pia Mheshimiwa Rais juzi ameyasimamia kwa miaka 10 iliyopita. Tunaomba aendelee kutukumbuka atakapokuwa katika maisha yake ya kustaafu.
哦，他们在挤我。
Marhaba.
我钱匆匆，我不想听。快快，他要挤我。哦，他们在这里。
Uwekezaji nchini mwetu kwa kupitia miongozo ambayo mmetupatia na kuendelea na juhudi baina yetu. Tunaomba mtusalimie na tunaomba mpokee zawadi zetu ili muweze kutukumbuka zaidi.
Asante.
Unajua nini nachofikiria kupromote tuweze kufanya cabotage kwenye vessels kutoka Zanzibar kupitia bara na kwenda Mtwara, inashukia Pemba, inakaa inarudi, kuchukua vitu vya nchi zetu. Unajua sasa kitu kikubwa pia ni transport.
Mheshimiwa Rais, tumelichukua na tutalifanyia kazi kuanzia hivi sasa hivi.
Hata ikifanya mara moja kwa 15 days itachukua biashara nyingi sana. Utaona wale wadogo wadogo watakuwa.
Meli. Okay. Nimelipokea.
Wenyewe wamelichukua.
Nimelipokea. Watakuja kuchukua. Asante. Thank you so much.
Okay. So we also constructed this Chinese pavilion outside this
Sorry, mnashuka hapo, mnashuka.
and also so this year the
Mnashuka hapo.
Kabisa rais hao kutoka hapa katika banda hili.
technology.
Kimekusanywa hapa ama kimeletwa hapa. Yule mtu ameeleza mwenyewe.
Alafu wanazalisha mafuta mbalimbali kutokana na viungo mbalimbali. Kwa mfano mchaichai, lemongrass, wana mafuta, eucalyptus wana mafuta, na mengi wanatumia kwenye massage au kwenye kuweka ladha ya chakula.
Tunafanyia promotion pia ya inajulikana kama Spice Ice. Kwa hiyo baadhi ya
Eh?
Ni chili.
Ah, ile ndogo ndogo, ile ndio nadhani ndio wanakamua Rwanda hiyo. Ndio.
Naenda kufanya kazi, hawanielewi tu.
Ameenda kututafutia pesa, kwa hiyo tunashukuru sana.
Na leo kuna wageni wanakuja.
Hapa pia tuna taasisi zetu ya ZBS,
Zanzibar Bureau of Standards.
Na tumefanya improvement nyingi sana katika kuhakikisha kwamba tuna inspect kwa standards ya
Haya. Asante. Aha. Visit Zanzibar.
Hawa ni watu wa utalii, taasisi yako hivi. Ndio. Na mamlaka yetu ya kodi na taasisi mbalimbali.
Zanzibar Airports Authority. Hamjambo. Asante. Hamjambo. Asante, wazima wote.
Twende kaka.
Hamjambo. Haya, mambo yanakwenda, biashara inaenda. Haya. Yes.
Biashara
Hii sabuni ya mchele.
Kidogo apate picha.
Asante. Dagaa chumvi. Asante, hamjambo za siku. Karibu. Masala anaunga na hivyo hivyo. Chati, pilipili zako, mwani.
Nafasi
Alaikum salam, hamjambo. Asante. Biashara inaendaje? Lakini unaweza kufaidi. Haya, tutarudi sasa, nampitisha mgeni tu kwanza. Hongereni. Vyetezo vya kung'aa siku hizi. Sasa mbona mmetia rangi inatisha?
Zipo kwa desainiwa, lakini sasa tunaenda na utaratibu.
Na hiki pia chetezo.
Wateja nini wanapenda.
Kabisa kabisa.
Step, step, step.
Tusogee hapa, namsalimia mheshimiwa balozi hapo.
Hali yako? Banda lako wapi?
Tembea kwa magari. Anaingia upande gari tunaenda banda.
Yeah.
Yes.
Let's see, inshallah. Haya, inshallah.
Wanapanda pamoja. Umeona bendera zilivyokaa huku mama kule mgeni.
Asante, asante.
Adam, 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 anapanda gari. Unafanyaje?